Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Daniel Kitonga Maanzo, seneta wa Makueni, na mimi ni mtoto wa mtumishi wa Mungu. Niseme ya kwamba leo tumebarikiwa kabisa kabisa. Asante sana pasta, na niseme ya kwamba pasta, nchi hii imeingia mapepo, na tunajua ya kwamba Yesu Kristo alitoa pepo. Mtu ambaye alikuwa amehangaika sana, hali chakula, anajikatakata kwa mawe, alipopatana na Yesu Kristo akamtoa mapepo, yakaingia kwa bahari, ikashika nguruwe, nguruwe akafa. Kumaanisha ni kweli mapepo yapo na yanatolewa na Yesu Kristo. Nasema ya kwamba pasta, twaomba utuombee mapepo ya kuua wananchi yatoke kwa nchi, mapepo ya kuua wananchi yatoke kwa nchi, mapepo ya kuabduct watoto wa Wakenya na kuwaficha na kuwadhulumu kama Bob Njagi yatolewe kwa nchi. Nilisikia rais akisema ajui, na muomba ongee na Bob Njagi aambiwe ni watu wake wangapi ambao wanashika na kuua watoto wa Kenya. Hiyo ni pepo baya sana. Pepo ya pili imeingia pale bunge. Pasta, uombee bunge. Wabunge badala ya kuwakilisha Wakenya wameenda kuwakilisha serikali peke yake. Wanachukua hongo, wanapitisha sheria mbaya ambayo haiambatani na katiba kubwa ya Mungu ambayo ni Biblia. Kwa hivyo twaomba uombee nchi hizi pepo zote mbaya za wizi ya pesa ya serikali, ya kuibia wananchi. Kwa hiyo SHA na SHIF ambayo imebaki, hiyo ni pepo mbaya, twaomba iondoke kwa nchi ya Kenya. Niseme hata mimi yule mwimbaji nimebarikiwa sana, naomba uje na Mungu abariki kanisa ya Mungu. Mungu abariki kanisa ya Mungu. Paza uendelee na kasi, toa mapepo yote Kenya. Naomba kumkaribisha Mheshimiwa Gavana Waititu. Gavana Waititu, naomba kukaribisha uendeshe ratiba na uongee na watu wa Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.